Siku moja mwanampotevu alienda kuomba urithi kwa baba yake, akamwambia nipe urithi wa mali yangu niende nikatumie. Biblia inasema yule mtu akaenda akatapanya mali kwa uasherati. Then alipozitapanya zile mali, ikaja njaa kwenye nchi ile. The Bible says yule jamaa akawa anajitamani kujishibisha kwa makombo ya nguruwe, kwa jinsi ambavyo njaa ilikuwa kubwa. Kumbuka hasemi makombo ya watu, anasema makombo ya nguruwe, kwa maana kile chakula ambacho nguruwe anakibakisha. Then baadaye jamaa akakaa chini akazingatia sana moyoni mwake. Kuzingatia moyoni mwake maana yake ni kurudi, kukaa chini, kutafakari, kuwaza, kutulia, kuanza kupiga hatua, kupiga njia mbili tatu. Hakuomba. Alichokifanya, alifikiri, alizingatia moyoni mwake. Manake he had moment of silence and review his life. Alipozingatia moyoni mwake, sikiliza maamuzi yake. Akasema, nyumbani kwa baba kuna watumishi wengi na kule watu wanakula na kusaza. Nitarudi kwa baba na kumwambia nimekosa. Jamaa kurudi kwa baba kwa sababu anampenda. Jamaa alipiga hesabu. Kuna vitu vingi mnatafuta wachungaji waombee leo, lakini vitu ambavyo ukitulia tu ukaanza kureview namna hii, pa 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 pa, hela yangu nimepoteza pale na pale na pale, sifanye ujinga tena. Do you have time ya kuzingatia mambo ya maisha yako? Au unakimbizana tu kila wakati, uko busy, unajifanya uko busy mwenyewe kila ukiulizwa, yani niko busy, yani hapa na shughuli hizi. You are too busy, maelezo mengi, wakati vitu vingine unavyokwama leo hii ungechukua tu muda ukasema hivi, no, I have to review my life, niarudie maisha yangu, niangalie. Nisikilizeni watu wa Mungu, kuwa na uzima wa milele hakufanya wewe kuwa mjinga. Kuwa na uzima wa milele hakufanya wewe kuwa kama kondoo unaendaenda tu namna hii. Sikiliza, Yesu alivyotuita sisi ni wakondoo, pia ametuita sisi ni kabila la Yuda, yaani simba. Simba ana muda wa kupiga hesabu. Kondoo anaswagwa, lakini simba anatulia, anafanya hesabu ya maisha yake. Yule swala yule pale namchukuaje? Sikiliza, 2021 ni mwaka ambao ni wa nuru, lakini changamoto zilizoko humu ndani, usipobadilisha aina yako ya maisha, hata mwaka ukibadilisha namba huwezi kubadilisha akaunti yako. Your account will never change kwa sababu eti mwaka umechange. It is you who have to change. Strategize your life. Sehemu niliyopo ina njaa, sehemu niliyopo nakula na nguruwe, sehemu niliyopo kuna hali ngumu, lakini kule nilikotoka watumishi wa kule wanakula na kusaza. What do I have to do this year nisiingie kwenye madeni? Nini nifanye mwaka huu nisiingie kwenye changamoto? You have to think your life. Unajua, kuwa wa kiroho does not excuse you from thinking. Kuwa wa kiroho kuondolea uwezo wa kuwaza. Kuwa wa kiroho kufanya usiwaze. Una uzima wa Mungu wewe. Mungu mwenyewe anawaza. Ndio maana anasema hivi, mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa Mungu mwenyewe ana muda wa kuwaza. Learn to think. Program your life. Yawaze maisha yako. Nini nilikuwa nanunua sana mwaka jana ambacho hakijaniletea faida? Prioritize your life. Unao uzima wa Mungu ndio, lakini haukufanyi wewe uendeshe maisha yako kama jinga. Kwa sababu maombi mengine yanayowaletaga kanisani yalitakiwa tu kutumika kwenye kuwaza. You are just supposed to think. Vitu vingine unavyovitafuta gharama yake ni 200,000 tu, lakini kuna 10,000 10,000 nyingi zimepita maishani mwako. Msikilize huyu jamaa, alifikiri moyoni mwake, akazingatia moyoni mwake, akacheki maishani mwake, akaangalia portfolio ya mapato yake, akaangalia miamala yake, akasema nitarudi nyumbani kwa baba, na hii ndio plan, nitarudi kwa baba, na nikifika kwa baba simwambia nifanye mtoto, namwambia hivi, nifanye mmoja wa watumwa wako. Akiwa hajui baba atamchukuliaje. The man planned his way back to the top. Tumishi, mimi nilikuwa nina hela sana, nilikuwa na utajiri mwingi sana, watoto wangu walikuwa wananipenda sana, mume wangu alikuwa ananipenda sana. Ile inakuonyesha mahali popote uliowahi kukaa juu una uwezo wa kurudi tena.
Amen.
Nasema una uwezo wa kurudi tena.
Amen.
Kama uchumi wako uliwahi kuwa wa juu, una uwezo wa kurudi tena.
Yes.
You just have to sit down and plan.
Amen.
Huwezi kukaa chini peke yako, watafute watu wenye akili wakusaidie kupanga.
Amen.
Sema uzima wa Mungu uko ndani yangu.
Uzima wa Mungu upo ndani yangu.
Nakataa kuamua kama mjinga, kama asiye na hekima.
Nakataa kuamua kama asiye na hekima.
Na uzima wa Mungu ndani yangu, sitakurupuka.
Na uzima wa Mungu ndani yangu. Sitakurupuka.